Kwa sababu mbona inakwamia hapa karibu makaburini na makaburini hapa karibu.
Safari ya mwisho ya mwenda zake iliyotarajiwa kung'oa nanga jana usiku saa 6 hapa Kabarnet kuelekea Shinyalu magharibi mwa Kenya kumpa mkono wa buriani haikukubali. Mwenda zake alipoteza maisha kwenye hospitali ya Kabarnet siku mbili zilizopita akipata matibabu. Na kama ada ama utamaduni wa jamii yake, mwili wake ulistahili kusafirishwa nyumbani kwao kwa mazishi usiku huo huo.
Miguu inaangalia wapi?
Hata hivyo, gari lilipotiwa moto lilikaidi amri.
Gari inarudi reverse, ikirudishwa reverse inarudi, ikienda mbele haiendi. Uchawi nini?
Sasa kuanzia jana mpaka leo, kumaanisha hii jeneza ama hii mwili yenye ilikuwa inaletwa imepita cemetery ngani ama makaburini ngapi? Mbona inakuja kukwamia karibu na cemetery ya Kabarnet? Kwa sababu ni next hapa hivi.
Jambo ambalo kwa wengine lilichangiwa na mila na utamaduni.
Mambo ni mawili, anaweza kuwa kuna mtu alikosana naye kwao, ama kuna kwa hao watu wenye wako nao hawaelewani. Sasa lazima tupate tujue mwenye hawezi kuelewana naye hapa, ama mwenye alikuwa amekosana naye apande gari yake kibinafsi aende, atuachie mwili tupambane nao tusafirishe salama.
Na baada ya kupiga taamuli, waliamua kubadilisha mwili wa marehemu ili kichwa kiangalie upande wa nyuma
Miguu inaangalia wapi?
na miguu upande wa mbele.
Nasikianga story lakini leo ni reality bana. Ilikuwa kama video lakini leo ni reality.
Hatimaye safari yao ikaitikia baada ya kutekeleza walichostahili na kung'oa nanga Shinyalu kwa wingi wa matumaini.